Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kariakoo pale ilikuwa tufanye uchaguzi wa viongozi pale wa Kariakoo tarehe 20 siku ya Jumatano. Sisi tulikuwa na mkutano tarehe 19, alafu tarehe 20 tulikuwa na mkutano mwingine wa uchaguzi Kariakoo. Kwa hiyo mikutano ile imesogea mbele. Wa Kariakoo umeenda tarehe 5 mwezi Disemba uchaguzi. Sisi wetu ndo tukapata nafasi leo. Sasa hapa tunao wajumbe wa kamati ya uchaguzi wakiongozwa na mwenyekiti. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na wajumbe wake ya Kariakoo. Pale unaona kuna yule mwanaume ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Yule ndio jecha wetu. Na yule pale, na yule dada pale Mariam, yeye ndio katibu wa kamati ya uchaguzi. Yule mwenyekiti anaitwa Kijogoo. Lakini tuna mjumbe Mzee Pera wa kamati ya uchaguzi.
Kwa majina naitwa Richard Kijogoo, ni mwenyekiti kamati ya uchaguzi ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Leo kama kamati tulipata ualiko wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Tunamshukuru mwenyekiti wa taifa kwa kutualika na kutambua umuhimu wa sisi kuwepo katika mkutano wa leo. Pia tunapenda kuwakumbusha kama kamati tuliahirisha uchaguzi wetu kutoka tarehe 20 mwezi wa 11 mpaka tarehe 5 mwezi wa 12 kutokana na maafa yale ambayo yalitukumba kama wana Kariakoo. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole wana Kariakoo kwa ujumla, lakini tukiwakumbusha kwamba tarehe 5 mwezi wa 12 ndio siku yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na wagombea baada ya maombolezo yale kuisha, sasa wanaweza wakaendelea na kampeni zao kama kawaida. Asanteni sana.
Mmealikwa hapa, kuna vitu ambavyo alivizungumza na mgeni rasmi na hasa hususan migogoro ambayo inaendelea kuwepo, na ninyi ndio mnaokwenda kusimamia uchaguzi. Mmejipangaje hasa kuhakikisha migogoro wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi kuwa hakuna?
Kama wanakamati tumesikia agizo la Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara juu ya migogoro ambayo inaendelea na huenda ikaendelea baada ya uchaguzi. Kama kamati tumejipanga kwanza kukemea yale ambayo yanaendelea, na bahati nzuri kanuni zetu za uchaguzi zimeelekeza vizuri wagombea juu ya kuepuka migogoro na kuchafuana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaamini hakuna migogoro, lakini yote kwa yote kama uchaguzi ni lazima hayo yawepo. Lakini tunaendelea kuwapa wapunguze hamu, tunaita wazee wa hamu, wapunguze hamu ili kuelekea kwenye uchaguzi kwa hali ya amani kabisa na usalama. Kwa hiyo kama kamati tumejipanga kuzuia aina yote ya vurugu na migogoro aliyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara. Kiukweli kitu ambacho pia mimi naogopa sana ni kusifiwa. Lakini kama ametusifiwa yeye, kama kamati yangu tunachukua sifa hizo kama kinga pia kuelekea huo uchaguzi wa tarehe 5 mwezi wa 12 juu ya kwenda kusimamia haki kwa kila mgombea, kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake kulingana na alivyowapanga wapiga kura wake. Kwa hiyo kama kamati tuko imara kupokea sifa hizo na tunashukuru, lakini zisitufanye kwamba tukawa na kiburi, maana ukisifiwa sana unakuwa na kiburi zaidi. Kwa hiyo tunazipokea kama kamati, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mariam Othman, ni katibu wa kamati ya uchaguzi Kariakoo. Tuna uchaguzi tarehe 5 na tunashukuru kwamba serikali inatambua hili na tunamshukuru naibu waziri kwa kulitambua hili na kuendelea kutupa nguvu ya hamasa kwamba tusimamie haki. Kwa hiyo uchaguzi wetu utakuwa ni wa huru na haki. Atakayeshinda basi atakuwa ameshinda kiuhalali. Hatutambeba mtu wa aina yoyote, na wala sisi kamati hatuna mgombea wetu mfukoni. Tunawahimiza wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024 ukumbi wa Anatoglo. Tunawakaribisha sana wajitokeze ili wachague viongozi walio sahihi na wanaowahitaji wao, kwa sababu sisi kamati jukumu letu ni kusimamia tu na si vinginevyo. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.